Sifurahii kusikia mnakuwa na mizozo na wachezaji, na sitaki kusema mengi, nataka niwaambie tu issue ya Feitoto, hebu kaimalizeni.
Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia katika channel hii. Asante pia kwa ambaye tayari umekwisha kusubscribe channel hii, lakini kama ndo kwa mara kwa kwanza kabisa unatembelea katika channel yetu, basi hakikisha unagusa alama ya subscribe ambayo itakufanya wewe uwe mwanafamilia na kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa katika JAhctive TV. Lakini usisite kushare nasi comment ya kwako, kwa sababu tutaitazama na kuisoma katika taarifa yetu inayofuata baada ya hii. Bana, kubwa na la zaidi ambalo tunalizungumza kwa siku ya leo ni mara baada ya kuona hapo jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipokutana na uongozi, wachezaji na benchi la ufundi la Young Africans katika Ikulu ya jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuzungumza nao mengi kweli kweli. Kimsingi aliwaomba kwa ajili ya kula nao chakula cha usiku, lakini kubwa na la zaidi ni namna ambavyo alipanga kuzungumza nao kwa kuwapa pongezi, ikiwa ni mara baada ya kurejea nchini akitokea kule nchini Algeria walipokuwa wamekwenda kucheza mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tulishuhudia wananchi wakirejea hapa na medali za CAF na mwisho wa siku kwenda kumpongeza ama kwenda kumvalisha Rais Samia Suluhu Hassan kama heshima ya kuthamini mchango wake kwa vile ambavyo aliweza kuwekeza katika kutoa pesa mbalimbali ambazo zilisaidia hamasa kwa wachezaji na benchi la ufundi. Lakini kubwa na la zaidi ni vile ambavyo basi alikuwa nao bega kwa bega kwa kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya vyema, hususan katika mchezo wa fainali akitoa shilingi milioni 20 katika mchezo wa kwanza na milioni 20 katika mchezo wa pili ambao Yanga waliweza kutakata kwa bao 1-0. Lakini hata hivyo akitoa ndege ambayo iliwapeleka wachezaji na mashabiki kule nchini Algeria kwa ajili ya mchezo wa marudiano wa fainali dhidi ya USM Alger. Mengi zaidi yalijiri katika hafla hiyo, na Rais Samia Suluhu Hassan aliweza kuzungumza mengi na uongozi wa Yanga, wachezaji sambamba na viongozi, lakini pia mashabiki kwa kile ambacho anatamani uongozi wa Young Africans uendelee kujipambanua kufanya katika msimu unaokuja ili uendelee kufanya vyema zaidi katika michuano hii ya kimataifa. Lakini moja ya suala ambalo lilizungumzwa ni suala la nyota wa klabu hiyo Feisal Salum Feitoto, kiungo wa Young Africans ambaye alisimamisha mkataba wake mwenyewe ghafla mapema tarehe 23 ya Disemba mwaka jana. Sasa hivi ni karibu miezi 6 sasa nyota huyo hayupo ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini si kwa Yanga tu bali hayupo katika timu yoyote ya kimashindano ya hapa Tanzania. Yani kimsingi ni kwamba alisimama katika ligi na ligi wakati inaendelea, basi Feisal Salum Feitoto ameendelea kuwa na michezo ama na mazoezi kadhaa tu akijifanyia mwenyewe ili kuhakikisha kwamba mwili unakuwa sawa, asije kasahau kile ambacho alikuwa kikifanya uwanjani. Hapo jana tuliona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiweza kutoa tamko ama wito na rai kwa uongozi wa Young Africans akiwataka kwenda kukaa chini na kumalizana na nyota kiungo Mzanzibari Feisal Salum Feitoto. Rais Samia Suluhu Hassan akisema si vyema uongozi ambao unajumuisha watu wakubwa, watu wenye uelewa mkubwa wa soka na uongozi kushindwana na mtoto mdogo kiasi hiki. Feisal ni mtoto mdogo, kwa hiyo asiisumbue Yanga. Ni vyema Yanga ikae naye na kuweza kuzungumza naye mengi zaidi ambayo wanaweza wakayafanya ili kumaliza mgogoro wake ambao Feisal imempelekea hata yeye kupanga kwenda kuishtaki Yanga CAS mara baada ya kuona TFF wameshindwa kulisikiliza swala lake. Kabla ya swala hili kuzungumzwa na Rais Samia Suluhu Hassan, tuliona tayari pande mbili zimekwisha kuzungumza juu ya tatizo hili ama sakata hili. Tuliona Rais Engineer Hersi alizungumza awali kabisa mara baada ya kimya kirefu juu ya Feitoto na uongozi wa Yanga kuhusiana na sakata hili kushindanika kule TFF, wakiendelea kusema kwamba ni mchezaji wa Young Africans. Lakini hata hivyo tukamwona rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi akaja akalizungumzia swala hili kwamba kama klabu imeshampa Feisal mambo matatu ambayo anaweza kuamua. Jambo la kwanza ni kufika klabuni kujua kama anahitaji kuongezwa maslahi, klabu itamweka chini na kupanga kuona namna ambavyo wataongeza maslahi yake. Lakini jambo la pili ni Feisal kama anahitaji kuvunja mkataba, basi aende akaseme sababu ambazo zinamfanya yeye kuondoka Young Africans.
kwa sababu alikuwa hajaziweka wazi. Lakini jambo la tatu ni kama kuna klabu inamtaka Feisal, basi ifike ndani ya klabu ya Yanga kwenda kuongea na uongozi ili uongozi uweze kumwachia Feisal. Lakini haya yote hayakuweza kufikiwa, ama haya yote Feisal hajataka kuyazingatia. Lakini mara baada ya Rais Engineer Hersi kuzungumza, Feisal alikuja naye akafanya mahojiano na vyombo vya habari, na pia akazungumza mengi ambayo yanamsibu, ambayo alikuwa nyuma ya pazia, pengine watu hawakuyafahamu. Lakini yeye alikiri kwamba kuondoka kwake ndani ya Yanga si kwa sababu ya uongozi, wala si kwa sababu ya kuichukia klabu, wala si kwa sababu ya maslahi, bali ana tatizo yeye na rais wa klabu Engineer Hersi, kwa sababu wao hawaelewani na Rais Hersi anamnyanyasa. Ndicho ambacho kinamfanya Feisal kuondoka ndani ya klabu hiyo, licha ya kwamba anaipenda timu, anawapenda mashabiki, lakini hataweza kuvumilia kuendelea kukaa hapo. Yeye mwenyewe akakiri kwamba ikitokea basi anatakiwa kuendelea kusalia hapo ama kutakiwa kurudi Yanga, basi rais wa klabu hiyo Engineer Hersi aondoke klabuni hapo, ndipo Feisal ataweza kurudi na kuvaa jezi ya Yanga na kuendelea kuwatumikia wananchi. Hata hivyo, mara baada ya kauli hii ambayo ilitolewa ikionekana kama ni fitina ambazo zinajengwa ndani ya Feisal Salum Feitoto, rais wa klabu ya Yanga ameendelea kusisitiza kwamba yeye na Feisal hawana tatizo lolote na wamekwisha kumuita mara nyingi kwa ajili ya kwenda kusuluhisha kile ambacho kinamsibu, lakini nyota huyu hajataka kutokea, jambo ambalo sasa limemlazimu rais kuendelea kusimama katika misimamo ya taasisi, akisema swala hili haliendeshwi kwa hisia wala haliendeshwi kwa vile ambavyo mtu anataka wala haliendeshwi kwa huruma. Ni lazima misingi ya klabu izingatiwe na misimamo ya taasisi izingatiwe ili kufanya uamuzi katika suala hili, jambo ambalo sasa limeonesha pande zote hakuna ambaye anahitaji kusarenda katika suala hili ili liweze kumalizika. Feisal tayari ameendelea kuomba michango kwa ajili ya kwenda CAS, akisema amefikia katika hatua nzuri kwa ajili ya kwenda kuishtaka Yanga huko CAS, lakini wakati akiulizwa alisema haendi kuishtaki Yanga bali anakwenda kumshtaki rais wa klabu hiyo Engineer Hersi, jambo ambalo hata wengi wameshangaa kwamba itakuwaje kama unakwenda CAS kwa ajili ya kumshtaki mtu mmoja. Sasa mara baada ya kauli ya jana Rais Samia Suluhu Hassan, tayari tumeona Young Africans wameanza kutia agizo hilo, na tayari CEO wa klabu hiyo ama afisa mtendaji wa klabu ya Young Africans Andre Mtine ameita kikao cha dharura kwa ajili ya kujadili juu ya kumaliza mgogoro na mchezaji Feisal Salum Feitoto. Lakini hata hivyo, katika kikao hiki rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said ameomba kutokuwamo katika kikao hicho ama kutokuwa sehemu ya kikao hicho kwa sababu yeye na Feitoto hawaone vile ambavyo wanaweza wakazungumza. Kwa hiyo bado ni jambo ambalo linatazamwa kweli kweli, mvutano umekuwa ni mkubwa, bado hakuna upande ambao unakubali kusarenda katika hili jambo ambalo sasa linaendelea kuzua tafrani. Lakini kikao hiki je, kitaamua nini? Pengine kwa sababu CEO tayari ameshaingilia swala hili, natarajiwa kuwa ni kikao ambacho kinaweza kuwa kina maamuzi mazuri ambayo yanaweza yakatoa taswira nzuri kuelekea kufikia mwafaka kati ya mchezaji sambamba na uongozi wa klabu hiyo.
Viongozi wa Yanga, nina ombi kwenu. Mmeomba kwangu nami naomba kwenu. Sifurahii kusikia mnakuwa na mizozo na wachezaji, na sitaki kusema mengi, nataka niwaambie tu issue ya Feitoto, hebu kaimalizeni. Kaimalizeni ili tuangalie mbele sasa. Haipendezi klabu kubwa kama hii nzuri iliyofanya kazi nzuri mnakuwa na kaugomvi na katoto. Hebu kamalizeni mwende vizuri. Nitasubiri kupata mrejesho wa hili. Siku yoyote mkiwa tayari, karibuni nyumbani mje kunipa mrejesho. Viongozi wa Yanga, nina ombi kwenu. Mmeomba kwangu nami naomba kwenu. Sifurahii kusikia mnakuwa na mizozo na wachezaji, na sitaki kusema mengi, nataka niwaambie tu issue ya Feitoto, hebu kaimalizeni. Kaimalizeni ili tuangalie mbele sasa. Haipendezi klabu kubwa kama hii nzuri iliyofanya kazi nzuri mnakuwa na kaugomvi na katoto. Hebu kamalizeni mwende vizuri. Nitasubiri kupata mrejesho wa hili. Siku yoyote mkiwa tayari, karibuni nyumbani mje kunipa mrejesho.
Tusubiri majibu ya kikao vile ambavyo yataamua ili tuweze kukujuza pia kile ambacho kimeamuliwa katika kikao hicho. Lakini kufuatia kauli za watu wote hawa, viongozi wa klabu, Rais Hersi, lakini kauli ya kiungo Feitoto, ni swala ambalo limeonekana lina mtafaruku mkubwa kweli kweli. Unazungumziaje swala hili? Usisite kutuandikia maoni yako hapa.
Kumbuka kushare channel hii na kwa wengine ili waweze kulike na kushare channel hii kwa wengine waendelee kuhabarika na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Kumbuka hii ni JAhctive TV, endelea kutufuatilia kwa sababu sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.